Pamoja nami. Samahani, naomba nirudie. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Haleluya. Amen. Nataka niongee nawe kwa dakika chache sana habari ya umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Maneno haya ni habari za Musa, anaambiwa na Mungu awachukue wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa ya Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Na Mungu anamwambia Musa, wachukue watu hawa wapeleke mpaka kwenye nchi ambayo nimewaapia baba zao kwamba nitawapa, kwa sababu nalijua jina lako na umepata kibali mbele zangu na ninalijua jina lako. Musa akamwambia, wewe unaniambia wachukue watu hawa wapeleke mpaka katika nchi ya ahadi ambayo nimewapia baba zao kwamba utawapa, na wewe unasema tu nakujua jina lako na nimepata kibali machoni kwako, mbona unijulishi ni nani utakayemtuma aende pamoja na sisi? Ila wewe unasema tu nakujua jina lako. Akasema, kama uso wako usipoenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa. Maana yake kama uwepo wako Mungu hautataka kwenda na sisi, kama wewe mwenyewe Mungu hautataka kwenda na sisi kwenye hii safari, usituchukue kutoka hapa. Mungu akamwambia Musa, nitafanya jambo hilo, nitakwenda pamoja na nyinyi na mimi nitakupa raha. Musa akamwambia, sio kwa sababu unaenda na sisi na sio kwa sababu tu umelijua jina langu, pia ututenge katika hii safari ili ijulikane watu wako ni kina nani na wa mataifa ni kina nani. Mungu akasema, jambo hilo nalo pia nitalifanya, nitawatenga. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema jambo la tatu, naomba unionyeshe utukufu wako. Mungu akamwambia, karibu na wewe hapo pana mwamba, wakati nitakapokuwa napita nitakuchukua nikutie katika ufa wa mwamba, alafu nikishapita nitaondoa mkono wangu, hautaniona uso wangu, ila utaniona nyuma yangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Baada ya maneno hayo, Musa akawa tayari kuwachukua wana wa Israeli na kwenda katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Wakati nasoma maandiko haya nikawa najiuliza, kwa nini Musa alidai uwepo wa Mungu ende pamoja nao? Mbona Musa alishaambiwa kabisa, Mungu nakujua jina lako, umepata kibali machoni kwangu, maana yake umepata upendeleo, umepata neema, nimekupa watu hawa na mimi nitaenda pamoja na wewe. Kwa nini alidai lazima uwepo wa Mungu uende pamoja nao? Na kwa nini, na sisi tunajifunza nini mchana wa leo kupitia maneno haya katika safari yetu ya kimaisha, katika safari yetu ya kimasomo? Ni muhimu kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Kama hutakuwa na uhakika na Mungu kwenye maisha yako, kwamba una mahusiano na unatembea na Mungu kwenye maisha yako, basi ni vigumu kuja kuona furaha ya wokovu kwenye maisha yako. Siku zote utaona wokovu ni mgumu, siku zote utaona wokovu kama umewekewa sheria ngumu sana, kama umetwishwa mzigo wa misumari. Lakini nataka niwaambieni, hakuna maisha mazuri na matamu kama ya kutembea na Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya! Hakuna maisha mazuri na matamu, hasa kwa kijana. Hasa kwa kijana. Mwambie mwenzako, kijana, kuwa na uhakika na Mungu unaye kwenye maisha yako ni jambo jema sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba kwa haraka sana nikutajie sababu kubwa mbili kama nitaweza. Sababu kubwa mbili ama tatu kama nitaweza. Jambo la kwanza, kwa nini Musa anadai uwepo wa Mungu uende pamoja nao?
Kwa sababu ya ugumu wa kuelewa njia ya kwenda Kanaani. Ugumu wa kuelewa njia ya kwenda Kanaani. Mungu anawaambia watoke Misri waende mpaka Kanaani, lakini njia watapita wapi haikuwa katika uwezo wa Musa, wala haikuwa katika uwezo wa wana wa Israeli. Wala hakuna yote ambaye angejua safari hiyo njiani wangekutana na mambo gani, na wala hawakujua kwamba itawachukua muda gani mpaka wafike Kanaani. Kwa sababu ya ugumu wa kuielewa njia, ilibidi Musa amhitaji Mungu aende pamoja nao ili awafundishe njia ya kwenda Kanaani. Na ndio maana Biblia inasema Mungu akamfundisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Wana wa Israeli waliyaona matendo ya Mungu, lakini Musa alizijua njia za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Majority ndani ya kanisa wanajua matendo ya Mungu, na ndio maana wengi wanakimbia kunywa chumvi, wengi wanakimbia kunywa mafuta ya upako, wengi wanaenda kununua chumvi, keki za upako. Lakini natamani asubuhi ya mchana wa leo ukaielewe njia ya Mungu katika maisha yako. Ukizijua njia za Mungu hautateteleka. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wakiangalia matendo kuna wakati yanatokea, kuna wakati hayatokei au yanachelewa, na yakichelewa watu wanaacha imani kwa sababu watu wamefuata matendo ya Mungu. Lakini watu wanaozijua njia za Mungu hawayumbishwi na chochote kwa sababu wanazijua njia za Mungu wao. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia anasema njia zangu sio njia zenu na mawazo yangu sio mawazo yenu. Kama ilivyo mbali sana mbingu na nchi, ndivyo yalivyo mawazo yangu mbali na nyinyi, na ndivyo zilivyo njia zangu mbali na njia zenu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie hata katika magumu unayoyapitia jioni ya leo, bado hapo Mungu anaweza akatengeneza njia na yakawa mema katika jina la Yesu aliye hai. Huyu ndiye Mungu ninayemsema habari zake jioni ya leo, ambaye alimfundisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yao. Biblia inaniambia kulikuwa kuna njia ya shortcut. Wanatheolojia wanasema kuwa kuna njia ya shortcut, unatoka Misri, unapita Gosheni, ukitoka Gosheni unaingia Kanaani, na hiyo safari ingewachukua siku 40 wakafika pale. Siku 40. Lakini Mungu hakuamua wapite shortcut. Mungu akawapitisha jangwani, na jangwani iliwachukua miaka 40. Wapendwa, kwa nini tunahitaji Mungu aende na sisi kwenye maisha yetu? Hujui kesho yako nini kimetokea. Hujui mwezi wa 6 nini kimebebwa. Hujui mwezi wa 7 kuna nini kinaendelea. Katika hiyo safari ya kwenda kufikia hatima ya maisha yako, hapa njiani hujui chochote. Unamhitaji Mungu anayejua mwisho tangu mwanzo, ili yeye aweze kukuongoza katika njia yako. Sema amina. Sema amina. Mungu anaijua kesho yako. Mungu anajua mwezi ujao nini kimetokea. Mungu anajua mwakani nini kinatokea. Mungu anayajua maisha yako yote. Ameyachora katika vitanga vya mikono yake. Hakuna litakalotokea kwako kwa bahati mbaya. Kwa hiyo unamhitaji Bwana ayaongoze maisha yako ili yeye akupitishe kwenye njia ambayo wewe huijui. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, na njia ni moja tu. Njia ni Yesu. Mwambie mwenzako njia ni Yesu. Safari ya kwenda mbinguni, hakuna dini itakupeleka mbinguni. Hakuna dhehebu litakupeleka mbinguni. Hakuna mchungaji atakupeleka mbinguni. Hakuna nabii atakupeleka mbinguni. Na nikwambia hatuendi mbinguni kwa sababu tunahubiri sana, hatuendi mbinguni kwa sababu tunaimba sana, hatuendi mbinguni kwa sababu tunafanya huduma yoyote. Njia ni moja tu ya kwenda mbinguni, kuokoka na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujaokoka hakuna njia ya kwenda mbinguni. Biblia anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupita kwa mimi. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Hata mimi naongea na wewe nilikuwa na dini yangu. Nilikuwa na dhehebu langu, nilikuwa nalipenda sana. Nimezaliwa kwenye dini hiyo, nimekulia kwenye dini hiyo. Nilikuwa naitwa Muhammad Athmani Mkumbwa. Sio Muhammad jina, Muhammad ambaye nimekaa madrasa, nimefundishwa, nikajengwa kwenye imani za Kiislamu na nikajengwa juu ya kalma tukufu ya shahadu anna ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, kwamba hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mja wake na ndiye mtume wake. Ilikuwa sio rahisi kuniambia Yesu ni Mungu, sio rahisi kuniambia Yesu ni mwana wa Mungu. Nimejengwa kwenye audhu billahi minash shaitani rajim, kul Allahu ahad, Allah samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sio rahisi sana kusema Yesu ni Mungu, lakini nataka nikwambie, pamoja na kuwa na dini yangu, pamoja na kuwa na dhehebu langu, nilikuwa nikifunga Ramadhani, nilikuwa nikiswali sunna, nilikuwa nikiswali tahajjud usiku, nilikuwa nafanya kitu kinaitwa huruju fi sabilillah, natembea mijini na mijini kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, lakini bado sikuweza kuacha dhambi. Hapa ndio pana tofauti kati ya dini na dhehebu. Hapa ndio pana tofauti kati ya dini na wokovu. Nisikize, unaweza ukawa na dini nzuri, unaweza ukawa na Dhehebu zuri, unaweza kuwa na huduma nzuri, lakini bado ukawa mtenda dhambi. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa Ibilisi, na Ibilisi na mtumwa hawezi kufanya analotaka yeye ila bwana wake mwenyewe. Nisikilize, dini haiwezi kuondoa dhambi kwenye maisha yako, dhehebu haliwezi kuondoa dhambi kwenye maisha yako, mahubiri wala mafundisho wala kuimba hakuwezi kubadilisha maisha yako. Iko njia moja tu ambayo ukikutana nayo historia ya maisha yako itabadilika, na sio nyingine, ni Yesu Kristo. Sema amina. Nisikie yu hai leo. Nisikie yu hai leo. Haleluya. Kwa hiyo sikuwa mwanadini tu, lakini pia bado nilikuwa ni kijana wa mtaani. Kijana wa mtaani. Yuko mwanangu hapa Agape, yeye anajua mimi mtaani nilikuwa nakuwa na maisha chumba geni. Ilikuwa ukikushana na mimi kwenye uchochoro ukitoka salama, mshukuru Mungu wako. Nakwambia ukweli. Ukipita na kipima joto, ukipita na simu yako ukatoka salama, mshukuru Mungu. Kijana mvuta bangi, kijana mkabaji, mvunjaji wa maduka, kijana ambaye alikuwa hatakiwi kwenye jamii. Hata wazazi wangu walifika mahali wakanifukuza nyumbani. Sio kwa sababu hawanipendi, ni kwa sababu ya tabia yangu kuwa mbaya. Kijana ambaye niliishi maisha mabaya, nikafika mahali nikaamua kuacha shule. Sio kwamba baba alishindwa kunilipia ada, tumedanganyana maskani kwamba utasoma Bongo. Wakaniambia mwanangu mtu wa bichi tu, wewe mtu wa kwenda mbele tukatabombeki. Wakanidanganya kwamba mimi natakiwa niende South Africa. So nikakimbia shule, nikakaa vijiweni, nikaanza kula madawa ya kulevya. Nisikilize nikwambie, nilifika mahali nilikuwa navuta bangi, nikaona hainitoshi, nikaanza kuweka unga ndani, nikaona pia unitoshi. Nikaanza kufanya kuvuta kwa snip, navuta kwa pua, bado nikaona haitoshi, nikachukua nakawa na kabati, naweka chini kiberiti na ni koroboi au mshumaa na choma, lakini bado nikaona haitoshi. Nikafika mahali nikaanza kujidunga sindano. Hapo sasa nikaanza kuitwa mteja. Siwezi kufanya chochote bila unga. Siwezi kufanya chochote. Kwa kila siku lazima nimshikie kisu mama yangu, nimwambie nipe hela nikavute unga. Mama yangu anauza genge tu sokoni pale mtaji si shilingi 20,000, lazima akatafute 15,000 mimi ya kuvuta unga. Asubuhi 15, jioni 15, 30,000. Hiyo sio ya kula ugali, hiyo ni ya kuvuta unga tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nilifika maisha ambayo jamii ilinikataa. Wazazi wakawaambia watoto wao, msikae na Mohamed, msiishi na Mohamed, Mohamed atawafundisha uhuni, Mohamed atawafundisha kuvuta bangi, Mohamed na ilikuwa ni haki yao wanifukuze, ilikuwa ni haki yao wanikatae. Lakini si kwamba nilikuwa napenda, nilijiingiza kwenye hayo makundi kwa kufata mkumbo, niliingia kwenye hayo makundi kwa kuiga na kutaka kuonekana na mimi ni mjanja. Kwa hiyo nikavuta yale madawa. Lakini sasa kutoka nilishindwa. Dini yangu inaniambia moshi mmoja wa bangi ni miaka 7 kichwani. Nimeanza kuvuta bangi niko Tabora huko darasa la 6 shule ya msingi Cheo A. Nimemaliza la 6 mwaka 90, la 7 mwaka 99. Kwa mwaka 98 ndio naanza kuvuta mabangi. Lakini ashukuriwe Mungu nimekuja kuokoka mwaka 2006. Mpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Kwa mtaa ulinitafuta, jamii ilinitafuta, dini yangu ilishindwa kunibadilisha. Lakini kwa sipendi, Biblia inasema kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa ile dhambi, na mtumwa hawezi kufanya analotaka ila bwana wake. Nisikize nikwambie, hata kanisani wako watu ambao hawajaokoka lakini bado watenda dhambi. Wako watu kanisani wazinzi, waimba kwaya wazinzi, waimba prenzi wazinzi, vijana wako kanisani wanajifanya wamevaa tai lakini wahuni tu wamejaa. Lakini wapo waliookoka. Hapa nataka niongee na vijana ambao nataka niwaambie, maisha yako ya kuigiza hayawezi kubadilisha historia yako. Unahitaji kuwa mtu halisi ambaye unamhitaji Bwana kwenye maisha yako ili historia yako ibadilike. Sema amina. Kuanzia leo tunakataa maigizo, sema amina. Tunataka uhalisia, sema amina. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ndio. Kwa nikabadi Mungu akakutana na mimi mwaka 2005, mama yangu akaokoka. Nikamwambia mama, nakuona kama mbwa koko anayekula majalalani. Hufai kuitwa mama yangu. Umekuwa kafiri. Akaniambia Mohamed, Yesu kaniokoa. Na wewe siku moja utamtumikia mwana wa Mungu. Nikamwambia mimi niingie kanisani? Mambo mawili yatokee. Nianguke mlangoni nife au kanisa liwake moto. Mama akaniambia Mohamed, hayo maneno ya shetani tu. Siku moja utamtumikia mwana wa Mungu. Nikasema mimi nisikilize, nifupishe tu kwa sababu ya muda, nataka tumwabudu Bwana, sio? Kwa ajili ya muda, mwaka 2006 tarehe 2 mwezi wa 7, nikiwa niko hoi na madawa ya kulevya, polisi wananitafuta kila kona, sina namna ya kukaa tena. Nikafika mahali nikasema namhitaji Yesu kwenye maisha yangu.
Nilikuwa naishi maisha ya kulala kwenye maklabu, wale wanaojua klabu la Kasachika, kunaenda Triple A Arusha, wale watoto si mnasikia Bongo TNG, bongo.com, si vijana gani. Mimi ndio kopo muziki yangu hiyo, na ndio kwa tunachukulia tunawekwa mabouncer pale bala getini. Usinichukulie kawaida, mimi nimecheza karate alafu hapa knuckles zinatoka kama kawaida. Yaani hapa kuna upako alafu kuna knuckles, ukijichanganya kote kote na kushughulikia. Sema amina. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa nimetoka kwenye maisha ambayo hayafai. Nikasema namhitaji Yesu. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sikiliza, mwaka 85 nimezaliwa tarehe 10 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1985 ndio nazaliwa mimi kutoka kwenye tumbo la mama yangu. Lakini nilikuwa nimeweka ndani mwanamke amezaliwa mwaka 62 brother. Sio mwanamke tu, kulabu la jiji, shangingi kila kona. Wazungu wa unga wakidondoka basi lenyewe ndo wanatoka nalo. Kwa hiyo mimi ananiacha tu nyumbani, anambia nimeitwa bar, naambia nenda kalale, lakini asubuhi uje na hela. Ananipa jinzi, ananipa hela ya kula, ananipia kodi, ananipa hela ya disco. So nilikuwa nimeolewa, nimewekwa ndani kipindi hicho. Kwa sio kwamba nilikuwa mgeni sana, sio kwamba sikuwa mgeni, nilikuwa mgeni sana nayo maisha ya mtaani. Sikilizeni niwaambie, hakuna maisha matamu ya kuishi kama kuwa na Yesu. Hakuna maisha mazuri ya kuishi kama kuwa na Yesu. Jamani, amina. Vijana, amina. Washindi, amina. Naongea na mabilionea jioni ya leo, amina. Nisikie shangwe za Yesu, haleluya. Yesu akaniokoa. Nilipookoka nikaona tu kama kawaida, wakaniambia sikiliza, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Sasa hivi sio mvuta bangi tena, sasa hivi sio mkabaji tena, sasa hivi sio mzinzi tena. Yesu ameniokoa, amenibadilisha, na sasa naitwa mtumishi wa Bwana. Sema amina, sema amina. Unajua hata nilipookoka akasema, Mudi, unawezaje kuokoka bado kijana? Unawezaje kushinda dhambi? Unawezaje kuishi bila mwanamke? Kwa kuna visi, unajua nyinyi sikizeni, Tanga kuna watoto wazuri. Alafu mimi mwenyewe pastor asema mimi mwenyewe mzuri. Na mimi najijua pastor mimi mzuri, sema amen. Kwa Tanga kuna wanawake wazuri. Tanga kuna wanawake wameumbika. Unajua, ngoja niongee kipumbavu. Ukisoma kwenye Biblia kuna maeneo Mungu anasema hapa na Paulo anasema naongea kibinadamu, naongea kipumbavu. Na mimi naomba niongee kipumbavu sasa hii. Kuna watu Mungu wakati anawaumba ilibidi aache kila kitu, yani asimamishe kila kitu, alafu aanze kuwaumba watu hao, unajua. Ehe. Alafu kuna watu wengine wakati Mungu anaumba anaona kama anasumbuliwa tu, anabidi awapachike, yani anambia wewe nenda zako. Jamani, amina. Kwa wakati tunaishi, wakati tunakuwepo kule, tukawa tunafundishwa dua, naambiwa na shehe wangu kwamba bwana, wanawake wana fitina. Kwa hiyo kuna wanawake wakitembea kama wanacheza mdundiko juu. Yani anavyotembea ni kama kazima transformer afu kaliweka ni ajabu. Sasa ukiwaona watu wa namna hiyo tunaambiwa soma dua. Unasema audhu bi Allahumma in min, unasema Allahumma in min fitnatin sai, yani kwamba yeye Mwenyezi Mungu unajilinda na fitina za wanawake. Alafu kisha jilinda na hizo fitina, utulii, unapita mbio, alafu unakemea sasa astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, unakimbia sana. Sasa nisikize, tukiona wale wadada wanavyotembea tunaipiga hiyo Allahumma in min fitnatin sai, alafu unapiga astaghfirullah, unakimbia, lakini shingo inageuka, astaghfirullah, shingo inageuka, kwa sababu dua haikusaidii kuacha zinaa, maombi hayakusaidii kuacha zinaa, sala hazikusaidii kuacha zinaa, lakini Yesu akiingia ndani yako anaondoa tamaa ya uzinzi, anaondoa tamaa ya ulevi, anaondoa tamaa ya dhambi. Sema amina, sema amina jamani, haleluya. Ndio neema iwaokoayo wanadamu wote. Tito anatuambia sura ya 2 mstari wa 11, neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna, kukataa tamaa za kila namna, ili kuishi maisha ya haki, maisha ya kiasi, maisha ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Watu wanaishi uchi barabarani, watu wanafanya uzinzi kila kona, lakini neema inatufundisha kusema dhambi kwangu hapana. Neema inatufundisha kusema sitaki Tena hauwezi kuikataa dunia kama una Yesu ndani yako. Ili uikatae dunia lazima uwe na Yesu ndani yako. Na ndio maana Musa anamwambia Mungu tutenge. Nilisema juzi hapa, sasa hivi haijulikani, nikauliza hivi chura amesimama au amechuchumaa? Hem, nipe jibu. Ulishafikiri chura amesimama amechuchumaa? Ndio walivyo vijana wa leo ndani ya kanisa. Hujui kaokoka, hujui bado mpagani. Yaani ukimwangalia hivi hujui kasimama kiroho au kachuchumaa kiroho. Nisikilizeni niwaambie mchungaji, tuna watu kanisani na moyoni mwangu nasikia hata jioni ya leo watu wanakunywa pitu. Sema amen. Eti wanajifanya wajui, eti mnajifanya mjijui eh? Na afu niko rohoni, mimi naweza nikampoint mtu na nikamnyanyua. Sema amen. Nimruhusu mwenye kanisa apite? Sema niruhusu apite. Sema amina. Sema amina. Tuna watu kanisani wanajichua. Ndio. Wanapiga masturbation, ndio. Nisikie amina. Nisikie amina. Wanaume. Wanaume. Tuna watu kanisani wana uchumba, lakini uchumba huo mchungaji haujui, wazazi hawajui, wameshaanza mahusiano. Ila wanaimba. Na wengine wameshaikaa kwenye nyumba kama mke na mume. Musa anasema tutenge. Tunataka kizazi ambacho kimetengwa. Tunataka walokole ambao wametengwa. Tunataka vijana ambao wametengwa. Tunataka mabinti ambao wametengwa. Jamani, amina. Hatutishwi na sauti, hatutishwi na mitindo. Tunataka watu wanaomcha Bwana, waliojitenga na dhambi, walioamua kuishi maisha ya kumcha Bwana. Sema amina. Sema amina. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako leo amua kubadilika. Na sijaja kukuhukumu, sijaja kukusimanga. Nimekuja kukuambia mimi niliyekuwa mwenye dhambi mwenzako. Na mimi nilikuwa mwenye dhambi kama wewe. Na mimi nilijitahidi kwa nguvu zangu kuacha dhambi kama wewe, nilishindwa. Lakini siku nilipoamua mwenyewe kusema leo nayaweka maisha yangu kwa Yesu, na mhitaji Yesu abadilishe maisha yangu, siku hiyo historia ya maisha yangu ilibadilika. Na wakaniambia, kuna dada mmoja akaniambia, Mudi, unachezea bahati. Wewe nakupenda, unachezea bahati. Kuna watu wananitafuta mimi na wakataa. Nikamwambia kama hiyo bahati mimi siitaki. Siku moja akaja nyumbani kwetu, nimekaa peke yangu. Akaingia nyumbani amevaa kanga moja tu. Hapo unakemea hadi sauti inalegea kwa jina la Yesu. Na ile kanga alipoingia akapiga kitasa mwenyewe, afu akaitupa chini. Nisikilize nikwambie. Kuna dhambi ya kukemea na kuna dhambi ya kukimbia. Sema amen. Hatujaambiwa kemeeni zinaa, tumeambiwa ikimbieni zinaa. Tumieni miguu yenu kuikimbia. Nilipokimbia, wewe kuna mwanaume anapiga kelele kama anabakwa. Nikakimbia. Baadaye akaanza kunitangaza barabarani. Mudi sio mzima. Msimuone hivyo, huyo sio mzima. Nikamwambia mimi najijua mzima, huna haja wewe kunithibitishia mimi ni mzima au sio. Mimi najijua. Sasa nipe muda. Nikamwambia mke wangu anaendelea kutengenezewa dimples, mke wangu anaendelea kutengenezewa mwanya, mke wangu anaendelea kutengenezewa lips. Wakati ukifika Bwana atanipa. Biblia inasema msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Wakati ulipofika nikala suti, mama kala shela, niko mtaani na matarumbeta. Anameremeta, anameremeta. Msela wa kijiweni kala suti, watu wanapiga matarumbeta, anameremeta. Na nikasema wale ambao mlisema sio mzima, haya sasa anzeni kuhesabu miaka. Mwanangu, honeymoon, one mistake one goal.
Hamna kuchelewa, unachelewa ili iweje? Baada ya miezi kadhaa mama ananiambia naomba malimao, naomba sijui, naona anakula udongo, anasema ngoma imejipa, twende barabarani. Wakati tumbo limeanza kusogea mbele, alhamdulillah, nikamwambia mama twende. Waliosema sio mzima, tazama tumbo hilo. Tazama tumbo. Baada ya miezi 9 Mungu akaniletea mtoto copyright. Kama nimepiga photocopy hivi, toto la kiume chwa likatokea. Huna haja ya kuangalia, ni ukimuona tu ni baba yake. Haraka haraka ngoma ya pili twende. Sasa wewe unatishwa, oh, ukikaa kanisani utazeeka, ukikaa kanisani utaolewa. Kwa ili uolewe tupe tuonje. Umeambiwa ni karanga za kuonja. Hapa hamna kuonja, hamna kuzeeka. Hapa tunamgoja Bwana mpaka atakapotutokea. Sema amina. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako hamna kuonja hapa. Hamna kuonja wala kuonjwa. Sema amina. Unaonja wewe ni pipi. Na watu wameumia kwa sababu ya kuonjesha onjesha. Muone kwanza. Jamani amina. Jamani amina. Musa anadai Mungu aende pamoja nao. Na mimi ni dua yangu Mungu atembee pamoja na wewe. Moja ya kitu ambacho kinamuondoa Mungu kwenye maisha yetu ni kitu kinachoitwa dhambi. Wanangu, ikataeni dhambi, amueni kuishi maisha safi, maisha ya kumcha Bwana, maisha ya kuongozwa na Bwana, maisha ya kutawaliwa na Bwana. Mtafanikiwa. Wanaume mtafanikiwa, wanawake mtafanikiwa. Nasema ukienda na Bwana, Bwana akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako, hakuna atakaye kuzuia. Tembea na Bwana. Jambo la pili nimalizie ni kuombee tukamwabudu Bwana. Kwa nini Musa anadai uwepo wa Mungu ende pamoja nao? Sababu ya ugumu wa kujipatia mahitaji. Musa anaambiwa na Mungu awatoe wana wa Israeli Misri. Walikuwa wangapi? Hesabu ya wanaume ni 600,000. Hapo hamna mwanamke wala mtoto aliyehesabiwa. Wanatheolojia anasema ilikuwa ni takriban ya watu milioni 2. Sasa hawa watu walihitaji chakula. Hawa watu walihitaji kuvaa. Hawa watu walihitaji kunywa. Musa angebeba chakula akiba, angebeba kiasi gani cha kutosha watu milioni 2? Miaka 40 safarini. Tuulizane mimi na wewe, kama angebeba mchele, na unajua ni safari ya jangwani ile, hapakuwa maparachichi kule wala mapapai wala maembe, ni jangwani. Sasa angebeba akiba ya chakula, angetoa wapi magunia mangapi ya kutosha tu milioni 2 kwa miaka 40? Ehe. Haya, kama ni chumvi, magunia mangapi ya kuungia chakula? Viberiti? Okay, kuni za kupikia semitela ngapi? Wewe ushawahi kufikiri sufuria la kusonga ugali watu milioni 2? Haya, huo mwiko unakuwaje? Lakini walihitaji kula, hawakuhitaji? Nauliza, walihitaji kula, hawakuhitaji? Walikuwa wanataka mavazi. Miaka 40 wangevaa nini? Jangwani kuna sagula sagula, hakuna mtumba kule. Ndio maana Musa akamwambia twende pamoja na sisi. Mimi watu nitawapa nini wakihitaji chakula njiani? Wakaondoka na Mungu. Njiani kwa dakika chache tu njiani watu wanataka chakula. Tupe chakula. Wewe Musa ndio umetutoa Misri, tupe chakula. Musa anatoa wapi chakula? Akamwambia tulieni. Akaenda kwa Bwana. Bwana, watu wako wanataka chakula. Sio watu wangu, watu wako, si ndio umenipa? Wanataka chakula. Mungu akamwambia waambie watakula chakula ambacho baba zao hawajawahi kula. Hawajawahi kula, nitawapa chakula ambacho baba zao na babu zao hawajawahi kula. Asubuhi wanaamka wanakuta mana imeanguka. Wanaokota mana wanakula. Sikiliza wewe, chakula kimepikwa mbinguni. Alafu mpishi ni malaika. Malaika hana historia ya kuunguza vitunguu wala kuongeza chumvi. Hana. Hana hiyo historia. Kwa hiyo wanaokota mana wanakula. Wanaokota mana, safari inaendelea. Wakafika njiani anambia tunataka nyama. Soma kitabu cha Hesabu, tunataka nyama. Nyama anatoa wapi Musa? Hamna mabucha. Akamfuata Mungu. Mungu, watu wako wanataka nyama. Akamwambia waambie Waisraeli watakula nyama. Sio siku moja, sio wiki wala sio mwezi. Watakula nyama mpaka ziwakinai, ziingie mdomoni zitoke puani, zinaingia mdomoni zitoka puani. Musa akamwambia ina maana watakula nyama kwa ng'ombe hao na kondoo ndio watakula kwa kiwango hicho. Mungu anamwambia Musa, kwani lini mkono wangu umepungua nguvu?
Toka lini mkono wangu ukapungua nguvu? Uhitaji kuchinja hata mmoja wa wanyama wenu na watu watakula nyama. Asubuhi wanaamka wanakuta upepo wa kisulisuli umeleta kwale. Kwale wameshabanikwa, wameokotwa chini ya mahema yao. Ukitoka nje kwale anakuambia niko tayari kuliwa. Ukipenda pilipili kwale wako kawekewa pilipili. Unapenda limao kwale wako ana limao. Kashaandaliwa kila kitu, ukiokota unakula tu, unaokota unakula tu, unaokota unakula tu, unaokota unakula tu. Sema amina. Paka nyama zikaanza kuwatoka puani. Wakaendelea na safari. Njiani anambia Musa, tuna kiu, tupe maji. Wewe kuongoza watu sio mchezo. Tupe maji, tunakufa sina wanyama wetu. Jangwani unatoa wapi maji? Kama Mungu angekuwa hayupo katikati yao, Musa angejibuje maswali hayo? Akamwambia tulieni. Akarudi, Mungu, watu wako wanataka maji. Akamwambia Musa, una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia kanyoshee mwamba. Akaenda akanyosha kwenye mwamba. Mwamba ukapasuka, ukatoa maji, Waisraeli wakanywa maji. Kwa nini tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu? Kwa sababu ya ugumu wa kujipatia mahitaji. Ndiyo tumeokoka, ndiyo tunaenda mbinguni, lakini tunahitaji kuvaa vizuri, tunahitaji kula vizuri, tunahitaji kujenga nyumba nzuri, tunahitaji kuendesha magari mazuri, tunahitaji kusoma vyuo vizuri, tunahitaji kusomesha watoto wetu shule nzuri, tunahitaji yote hayo. Ambaye hataki mafanikio anyanyue mkono. Wangapi wanapenda kubarikiwa katika jina la Yesu? Wangapi wanapenda mafanikio katika jina la Yesu? Tembea na Mungu atoe matatizo yako, sema amina. Jinsi ya kupata mahitaji yetu sisi ni tofauti na watu wa duniani. Watu wa duniani kufanya zinaa ili apate anachokitaka ni rahisi tu. Watu wa duniani kujiuza mwili ili apate anachotaka ni rahisi tu. Watu wa duniani kusema uongo ili apate anachotaka ni rahisi tu. Kutapeli ni rahisi, lakini sisi mahitaji yetu yanatoka kwa Bwana. Maandiko yanasema nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndiye msaada wako. Biblia inasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru, na haja zako zijulikane mbele za Bwana. Neno la Bwana linasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Musa hakujisumbua na lolote. Musa alipeleka mahitaji yake mbele za Bwana na Bwana akajibu mahitaji yake. Nami nakutangazia mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, popote utakapokwenda Bwana akakupe mahitaji yako, Bwana akakutimizia haja ya moyo wako, Bwana akakufanikishe. Sema amina. Sema amina. Ndio, Mungu anajua maisha yako. Mawazo alionayo kwa ajili yako ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kukufanikisha, kukupa matumaini siku zako za mwisho. Mungu ana mpango na maisha yako. Hauko hapa bahati mbaya, sema amina. Hauko hapa bahati mbaya, sema amina. Mungu mimi ananitunza tu sasa hivi. Sema amen. Mpaka vijana waliosema Mudi kachemka, wewe mlokole noma kuokoka au kama mwanangu, nikamwambia nipeni muda. Nipeni muda. Sasa hivi ananiambia mwanangu Mudi yuko matawi ya juu. Na usinichukulie kawaida, niko juu kweli. Niko juu kweli, sema amen. Katika maaskofu 71 wazee wa TAG, 71 ndio halmashauri kuu, na mimi Janki nimo miongoni mwao katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen, sema amen. Jamani, haleluya. Ndio. Nakunja mikanda sasa mimi natoboa pipa tu. Mwezi wa 8 mwanangu ngoma Texas. Kama kawaida tu mimi naenda kuongea na mateja wenzangu, nawaambia jamani Yesu anaokoa. Yesu anabadilisha maisha. Jamani amina. Jamani amina. Nina mwaliko mwingine mwezi wa 10 kwenda Korea. Mwezi wa 11 naingia Misri, naingia Jordan, naingia Israeli. Kama kawaida natembea nchi ya Biblia. Yaani mimi sina nahama kiwanja hiki natembea kiwanja kile. Nahama kiwanja hiki natembea kiwanja kile. Kwa sababu Yesu anaziongoza hatua zangu. Biblia inasema Bwana ataongoza hatua za mwenye haki. Hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana. Bwana atakufundisha njia utakayoiendea, macho yake yanakutazama. Mungu akikuongoza hutaaibika. Mungu akikuongoza hutadhalilika. Mungu akikuongoza hutajikwaa. Yuko Mungu anakuongoza. Nami jioni ya leo namuomba Bwana akakuongoze. Nasema Mungu akakuongoze. Niliwaambia asubuhi na nakwambia mchana huu, hautahangaika kutafuta ajira, ajira itakutafuta wewe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hautahangaika kutafuta ajira, ila ajira itakutafuta wewe.
Utatafuta niajiriwe na serikali, niajiriwe na mashirika ya kawaida, niajiriwe na mashirika ya kimataifa. Ni wewe unachagua. Unataka ulipwe kwa dola au unataka ulipwe kwa madafu, ni uchaguzi wako. Lakini Mungu atakubariki mpaka utashangaa. Mungu atakuinua mpaka utashangaa. Mungu atakufanikisha mpaka utashangaa. Kama utaamua kutembea na Bwana, maisha yako yatabadilika tangu leo katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Nisikilizeni. Siku moja wakati nafika nilikuwa nataka kunajenga jengo la milioni 650. Wakasema huna hela, nikamwambia sina hela lakini Mungu ana hela. Siku moja wanakuja kamati ya ujenzi, wanaambia baba ulisema tutaingia kanisa jipya tarehe 3 mwezi wa 6. Sasa inaona ili tupate at least tupate sakafu ya kawaida tu na madhabahu ya kawaida tunahitaji milioni 25. Nikamwambia kwa hiyo mpaka sasa hatuna kitu. Kwa hiyo tunahitaji tusogeze mbele. Nikauliza mmeona wapi neno la madhabahuni linasogezwa mbele? Yaani toka lini sisi tukaongea madhabahuni afu tukasogeza mbele? Ondokeni ofisini. Wakaondoka ofisini. Alafu mimi usiku nikamwambia Mungu kama Musa, mzee unajua mimi wanasimama pale kwa jeuri yako tu. Niambia Yesu umenitoa, unajua umenitoa vijiweni, mimi sina hata 100, babangu hajaniachia cha kulisi hata kidogo. Aliniachia Phoenix haina hata pedo. Jeuri yangu ni wewe. Na wewe umeniambia omba lolote kwa jina lako utanitendea. Naomba unipe hiyo milioni 25. Milioni 25 ni nini kwako? Wewe si ni Mungu wa wote wenye mwili? Na wewe ulisema kwako hakuna lisilowezekana. Nikamwambia wewe si ndiye Mungu umesema fedha na dhahabu ni mali yako. Utajiri na heshima vinatoka kwako. Si ndio wewe? Naomba unipe hiyo milioni 25. Alafu asubuhi nikaamka Jumapili, nikahubiri mahubiri yangu. Alafu nilipomaliza nikamwambia sikilizeni, naomba nione mafundi mlioko hapa. Mafundi nyanyua mikono juu, wakanyanyua mkono juu. Nikamwambia kesho saa 12 siku ya Jumatatu, saa 12 jioni nikija hapa nikute hili jengo la zamani lote limebomoka, hili lote shusha chini. Imani bila matendo imekufa. Na kama unataka kuishi kwa imani lazima akili yako kidogo imeingia mafuta ya taa. Wakaniangalia wakasema huyu kijana anatupeleka wapi? Alafu nikamwambia nipeni hela nikajenge. Wakanipa milioni 9 cash. Jumatatu jengo limebomoka. Jumapili inayofuata milioni 25 yote Mungu ameshatupa yote bila mkopo. Amen. Amen. Naongelea habari ya Mungu ambaye hajawahi kushindwa chochote. Huna haja ya kudhalilisha maisha yako eti ili Mungu akupe hela ya kuishi chuo. Eti lecturer anakuambia, eti professor anakuambia ukinikataa na kufelisha. Wewe professor achezee mwili wako eti kisa kufaulu. Wewe ufaulu kwa sababu ya profesa amechezea mwili wako. Unafaulu kwa sababu Mungu ameweka mkono wake juu yako. Amen. Amen. Nyinyi nimesema mimi hapa juzi, kuna mabinti hapa mtamaliza shule kabla hata mjaolewa mtakuwa mnamiliki apartment za kutosha, mtakuwa mnamiliki magari ya kutosha. Yaani hata mwanaume anayekuja kukuchumbia lazima ajipange vizuri ndo aje aongee na wewe. Haji tu bora amekuja, lazima akae vizuri. Sio unakaa tu unasubiri kuolewa. Utanyanyasika. Utanyanyasika. Hata kwenye kagari ka watu wako kikagonga tu mlango, hey, unajua shilingi ngapi gari? Utanyanyasika. Lakini akiwa na IST anakukuta ngoma unacheza na Prado. Nani mdada wa kanisani KCC, mdada aliyeokoka pale kanisani, amepaki tambo lake linanguruma. Ibada inaendelea mpaka inaisha, hujazima mafuta, ngoma inanguruma pale kiki kiki kiki. Hamna sio amepanda bei, ameshuka bei. Sisi yakipanda na uchumi unapanda, yakiongezeka na sisi tunaongezeka. Haleluya! Acha kuongea kama maskini. Boda boda unapiga kelele uchumi, mafuta 3000, 3000 kwa mlokole nini bwana? Muulize mwenzako 3000 ni nini kwako?
Haziji kwa sababu wewe unaona ni ngumu. Nilisema jana hata tukienda madukani, ukiuliza bei shilingi ngapi, ukaambiwa 200,000, usiseme nipunguzie, unatudhalilisha sisi. 200,000 mwambie shusha. Na hiyo hapo 700,000 shusha. Na hiyo hapo laki ngapi shusha. Yaani lazima utingishe umaskini, unataka utaki, lazima utingishe umasikini. Mabilionea amina. Mabilionea amina. Waliobarikiwa amina. Nasema pokea baraka. Nasema pokea mafanikio. Nasema pokea ushindi. Na Mungu akitaka kukuba, mimi hapa nimeanza, niliwaambia juzi, nilianza kubeba takataka kwenye toroli. Toroli. Napita nyumba kwa nyumba, takataka napakia kwenye toroli, naenda kutupa dampo. Wakasema bangi hizo. Huwezi kuvuta bangi afu unajifanya umeokoka, lazima utadata, tumwangalieni. Nikamwambia nipeni muda. Andiko la kwanza kufundishwa kanisani ni kitabu cha Waefeso. Muibaji aache kazi yake ya wizi, afanye kazi kwa mikono yake, apate kitu cha kugawia mhitaji. Kwa nini wamenifundisha hilo andiko? Najua mimi mwizi. Kwa chache walikuwa wanajua nimekuja kuiba speaker za watu. Lakini wakanifundisha Zaburi ya kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani penye mizaha, wala kuketi katika kusanyiko la wakosaji, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo. Sheria yake utafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alifanyalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwa na upepo. Kwa hiyo wasio haki watasimama hukumuni, wala wakosaji kwenye kusanyiko la wenye haki, kwa kuwa Bwana anaijua njia yenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Kwa Mungu hajaniambia nikiwa na degree ndo nitafanikiwa. Mungu hajaniambia nikiwa na duka la milioni 10 ndo nitafanikiwa. Mungu ameniambia kila ninalofanya litafanikiwa. Nikaanza kufanya kazi ya takataka. Nikamwambia Mungu nifanikishe kwenye takataka. Mungu akafungua akili, nikaanza kwenda dukani nanunua perfume, lotion, cream, natembeza kama machinga barabarani. Akili ikafunguka, nikaanza kununua nguo za special za. Ukitaka kufanya biashara usifanye na wanaume, fanya na kina dada. Mwanaume akinunua suruali mwaka mzima avae, anunui tena. Mdada akinunua mafuta mazuri leo, akimwona mwenzake anunua mafuta mengine mazuri, anayatamani, anaenda kununua. Hawa ndio kufanya nao biashara. Nikaanza kufanya biashara za kina dada. Nikaanza kununua nguo za kina dada na viatu vya kina dada, naanza kuvitembeza kwenye maofisi, natembeza kwa walimu. Mungu akaanza kunibariki, nikagundua kumbe sijasoma. Nikarudi QT, form 1 na form 2 mwaka mmoja, form 3 na form 4 mwaka unaofuata. Nikaendelea. Na nilikuwa mimi ninasoma darasani, nisikilizeni, nilisema jana, daftari hili, daftari moja nalikunja nalitia mfuko wapi? Wa nyuma. Hilo daftari naandikia masomo yote. Alafu hilo daftari haijawahi kujaa tangia Januari mpaka Disemba. Mimi nimeokoka, naenda darasani, mwalimu anatuambia asimameni. Haya, akitoa maswali kama hujajibu ukai. Watu wanashindwa, mimi nashindwa kujibu, nabaki nimesimama. Nakwambia ukweli, mimi kwa nikisikia Citizen, mimi najua ni channel ya TV Kenya au gazeti. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Achana na huyu Yesu ninayekuhubiria habari zake. Sikuhubirii Yesu niliyemsoma kwenye Biblia, na kuhubiria Yesu aliyebadilisha historia ya maisha yangu, ambaye naamini ukimpata historia ya maisha yako itaba. Sasa kama amemtoa mvuta bangi huko, amemtoa mvuta madawa huko aliyekuwa amevurugika na kuchakaa, ije kuwa wewe mwenye degree bwana, ije kuwa unasomea udaktari, ije kuwa wewe unasomea kitu gani, wewe si ndio utafanya maajabu kabisa. Kwa nini unajichelewesha? Hem, komaa na Yesu, hem mshikilie Yesu. Kwa nini unachelewa? Mungu atafanya maajabu. Nimekuja kukutia moyo, Bwana anataka afanye maajabu kupitia maisha yako. Umasikini hautatajwa tena kwako, ufukara hautatajwa tena kwako, kushindwa hakutatajwa tena kwako. Bwana atakufanikisha. Haya, tusimame basi, tusimame. Nataka niongee na mtu mmoja mchana wa leo. Kuna mtu anataka kumpa Yesu maisha yake. Mimi sijui unapitia wapi, sijui unafanya nini, lakini unazijua njia zako, unajua wapi nilipita, wapi nilifanya, kuna sehemu nilichemka. Sikiliza, usimwogope mtu. Tumekuja hapa, kila mtu ana shida na Mungu, na tunatamani ibada hii inaitwa nini? Restoration of nini? Maana yake nini? Ule Mungu arejeshe tena uhai kwako. Nasema Mungu arejeshe tena ibada kwenye maisha yako. Amen. Usitoke hapa, iko neema kwa Mungu. Usiangalie nani atakayeniangalia nini, wala hatutaki tukuulize umefanya nini. Wewe ndio unayejua.
Na Mungu wako ndio anayejua. Dakika mbili nakupa, njoo mbele nikuombee. Nimekubali kumfuata Yesu, sintarudi nyuma. Nimekubali kumfata Yesu. Njoo dada yangu, njoo mama yangu, njoo kaka yangu. Mungu anataka abadilishe maisha yako. Mungu anataka abadilishe historia yako. Nataka nikuombee kwa namna ya ajabu sana. Kumfata Yesu. Njoo usiogope. Asante. Njoo usiogope. Mungu anakupenda, usiogope. Waache tu. Ukisikia sauti ya Mungu na neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yuko Mungu anayetaka kutengeneza maisha. Yuko Mungu anayetaka kubadilisha maisha yako. Anajua kwa nguvu zako utaweza. Anataka akusaidie. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mungu anajua sisi sio wakamilifu, na Mungu anataka tuwe waaminifu kwake. Anajua hatuwezi kuwa wakamilifu, lakini anataka tuwe waaminifu. Pale ambapo tunafika mahali tunashindwa, anataka tumwambie ili atusaidie. Naomba uimbe nyimbo hiyo kwa kumaanisha wakati naenda kuombea watu hawa na Pastor Tito akiwa yuko mbele hapa.
Kumfata Yesu, nimekubali kumfata Yesu, nimekubali kumfata.
Nyanyua mikono yako ndugu yangu na mtu wa Mungu uliyepita mbele hapa. Haleluya. Kubali kumfata Yesu,
Say sita, sita, sita,
nitarudi sita. Nasikia moyoni mwangu bado kuna mtu anahitaji kuja mbele.
sitarudi,
Njoo mbele, usiogope. Njoo mbele, nakupa dakika mbili hizi.
sitarudi.
Toka hapo, njoo nikuombee. Nataka nikuombee.
Mimi nimekubali
Nataka nikuombee. Asante. Usiogope, njoo.
kumfata Yesu,
Bado moyoni nasikia yupo mtu Mungu anamtaka amtengeneze hapo.
nimekubali kumfata Yesu, nimekubali kumfata Yesu.
Nimekubali kumfata Yesu. Kumfata Yesu.
Say sitarudi,
Rudi
sitarudi, sitarudi,
sita
sitarudi.
sita. Ukiwa umepita hapa mbele, funika macho yako, weka mkono wako kifuani mmoja na mkono mmoja nyanyua juu. Biblia inasema Mungu anapendezwa na kweli itokayo moyoni. Maneno haya ukiyasema kutoka ndani ya moyo wako, neno la Mungu linasema kwa moyo mtu uamini atakupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu. Na Biblia inasema kama tumetenda dhambi tunaye mwombezi, Kristo Yesu ndiye anayetuombea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema tukitubu na kuungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusamehe dhambi zetu na kutufuta na udhalimu wote. Naomba ufungue maneno yako na kinywa chako utamke maneno haya kwa imani. Sema, ewe Bwana Yesu. Tamka kwa nguvu, na ikiwezekana kanisa zima tutamke maneno haya. Sema, ewe Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nimetawala maisha yangu mwenyewe na kutengana na wewe. E Yesu, kuanzia leo nimeyasikia maneno yako nami nimeamini. Naomba uingie ndani ya maisha yangu. Naomba uyabadilishe maisha yangu, niweze kuishi kama unavyopenda wewe. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu cha watu waendao jehanamu. Naomba uliandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni. Asante Yesu kwa kuniokoa. Sasa nimeokoka. Amen.
Nyanyua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa maneno yako, mwambie Bwana asante. Na wakati huo mimi na mchungaji tutakuwa tunaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tazama ninakuja mbele zako tena Bwana kwa moyo uliojaa shukrani.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru sana Bwana kwa ajili ya jioni ya leo.
Wewe ulisema katika neno lako kwamba ulituma neno ili lituponye na kututoa katika maangamizo.
Mungu wa mbingu na nchi, umeachilia neema ya ajabu kwa nguvu ya neno lako.
Baba, angalia watoto wako wamelisikia neno, na watoto wako wameliamini neno, na watoto wako wamekupokea kwenye maisha yao.
Watu wako wamekuja mbele zako, wamehitaji Bwana kupokea nguvu ya badiliko itakayoweza kuwabadilisha na kuwafanya kuwa watu tofauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nasimama kinyume na kila nguvu ya dhambi kwenye maisha yao, na kila roho iliyokuwa inawatesa na kuwatumikisha kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu aliye hai, navunja kila dhambi, navunja kila vifungo, navunja kila nguvu iliyowakamata kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila nguvu ya dhambi na uovu inayowatesa na kuwataabisha tunaipiga katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila aina ya nira, kila nira ya adui iliyoshika na kukamata maisha yao tunaipiga katika ulimwengu wa roho, tunaipiga na kuibomoa kwa jina la Yesu.
Baba, nawakabidhi mikononi mwako. Naomba badiliko kwenye maisha yao, naomba badiliko kwenye maisha yao.
Tunaachilia nguvu za Roho wako Mtakatifu zikaingie ndani yao, zikasababisha uzima.
Neno lako linasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yamekuwa mapya.
Nguvu za Roho wako Mtakatifu zikaingie ndani yao, zikasababisha uponyaji. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingie ndani yao, ikalete badiliko la kweli katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nami natamka badiliko kwa binti huyu, natamka badiliko kwa kijana huyu, natamka badiliko kwa mama huyu, katika jina la Yesu.
Nguvu ya badiliko lako Bwana ikapenye na kuingia ndani yao, ikalete badiliko jipya katika kila eneo ambalo Bwana wameshindwa.
Mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kimaisha, kwa jina la Yesu. Naomba katimize mapenzi yako, naomba ukatimize makusudi yako, naomba ukatimize mpango wako katika maisha yao, katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu wa mbingu na nchi, ukawabadilishe. Roho Mtakatifu ukawawezeshe yale walioshindwa, yale waliokuwa hayawezi, yakapokee nguvu ya uwezesho yenye kuwasaidia na kuwafanikisha.
Watakapotoka hapa wakabarikiwe na wewe, wakaongozwe na wewe, wakafundishwa na wewe, wakatanguliwe na wewe.
Asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako, asante kwa ajili ya Roho wako, maana ameingia ndani yao na kusababisha badiliko la kweli.
Baba, ukawabariki wanapoingia, ukawabariki wanapotoka, ukabariki kazi ya mikono yao katika jina la Yesu. Naomba neema yako juu yao. Asante Mungu wa mbinguni, asante Mungu mwaminifu.
Ile nguvu iliyombadilisha Zakayo na kumfanya kuwa mtu mwingine.
Historia yao ikabadilike, historia ya maisha yao ikabadilike, wakatembee kwenye nuru yako, wakatembee kwenye baraka zako, wakatembee kwenye neema yako.
E Bwana wa majeshi, kama ulivyobadilisha maisha ya Zakayo, watu waliomjua ya kwamba ni mwenye dhambi na mwovu, lakini Bwana alipobadilishwa ukasema wokovu umeingia na kufika nyumbani mwake.
Baba, nawaombea mafanikio. Baba, nawaombea mafanikio. Baba, nawaombea baraka za kiroho.
Asante kwa ajili ya badiliko kubwa ambalo Bwana umelifanya na kuliachilia kwenye maisha ya watu hawa jioni ya leo.
Baba, nawaombea baraka za kimwili. Baba, naomba ukawafanikishe.
Asante kwa ajili ya nguvu yako.
Baba, naomba ukawafanikishe.
Wape neema, wajalie kufanikiwa katika kila walifanyalo, wakafanikiwe na kustawi sana.
Baba, naomba ukawafanikishe katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu. Haleluya.
Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Pigie Yesu makofi mengi. Makofi hayo hayatoshi. Pigie Yesu makofi mengi tena zaidi. Amen. Bwana asifiwe. Ni imani yangu.